Anasema hatupo Western world, remember our culture and traditional. Nchi maskini utapewa mkongoto ujute. Unapewa mkongoto na nani, my dear friend? Na hapo ndio wanawake mnajifanyaga kama watoto. Unapewa mkongoto na nani? Ndio maana nasema ukishaanza kuwa mtu mzima, mind your own business, ikiwa ni pamoja na kujua wewe unataka mtu wa namna gani katika maisha yako. Unamuona huyu mtu ana tabia ambazo hamuendani, sicho kitu ambacho ungekipenda. Kwa nini ufungamane naye? Kwa nini? Hatupo Western. Mimi mbona siko Western wala Ulaya sijawahi enda, sijawahi enda popote. Niko Tanzania, lakini nimeweza kutransform maisha yangu na kusema you know what, sitaki mtu yoyote binadamu aliyezaliwa na mwanamke kama mimi aniletee stress. No, mimi Mungu amenipa akili, which is ndio mtaji namba moja, ambazo nikizitumia vizuri ninaweza nikaishi, naweza nikapata kipato changu na nikaishi maisha ya standard yangu. So ukiniambia huko Western, sielewi what do you mean hauko Western. Siongei habari ya Western. What I'm preaching, na mimi sasa hivi harakati zangu nimeziintegrate na neno la Mungu. Mimi I'm not talking about Western. Ninaongea habari ya wewe kama mwanamke kuto kukandamizwa na mila kandamizi. Sio habari ya Western. Mila zetu zimewafanya wanawake hawafikirii kama wanaweza kujitegemea na kujikwamua kwenye umaskini. Kwa hiyo ninachokisema, toka kwenye umaskini. Why? Kwa sababu the fact ni kwamba wakati Mungu anatuumba mwanamke na mwanaume wote ametuumba kwa usawa, maana alisema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, aende akaitawale dunia. Tumemaliza. Aende akaitawale dunia, na sio aende akatawaliwe na mwanaume, akakandamizwe na mwanaume, sio afanyiwe ukatili na mwanaume, akae kwenye umaskini. Hapana, aende akaitawale dunia. Na mistari inayoendelea chini, Mungu anasema ametuwekea kila kitu, kila kitu, samaki wa baharini, ndege wa angani, sio na vitu gani vitambaavyo vinini, akasema vyote hivyo sisi ndio tunatakiwa kuvitawala. So hiyo ndio pointi ya msingi ambayo mimi ninaipreach na ninataka mwanamke arudi kwenye fahamu zake, ajue aha, kumbe sitaki kumtegemea binadamu, ila Mungu amenipa akili, naweza nikafanya kazi nikajiendeleza na mimi nikaishi maisha yangu, afu nikachagua mtu ambaye anaweza kuendana na sera zangu na ajenda zangu. Maana yake kama ni mwanamke ambaye anataka kufanya kazi, siwezi kukubali mtu kwenye maisha yangu, mwanaume ambaye atakuja kuniambia you know what, hiyo kazi siitaki. Yaani mwanaume aje aniambie, ah, sitaki uwe mwanaharakati. What? Yaani sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kuna wanawake wanafanya kazi mbalimbali. Ya, mwanaume anaenda anamkuta mwanamke anafanya kazi baa, ni mhudumu wa baa. Hiyo kazi ina ubaya gani? Kama ni mtu ambaye kwa sababu kuhudumia baa haina ubaya. Ubaya ni yule ambaye anaichukua ile kazi kwa mambo yake tofauti. Lakini kama ni mtu ambaye anaenda, na mimi nataka kuamini kabisa, wako wanawake wengi ambao wanaenda baa, wanafanya kazi baa na they respect themselves. Mimi naamini hicho kitu kabisa, kama ninavyoamini kwamba duniani huku wako wanaume wa ukweli kabisa ambao ni genuine, wamefanya kazi yao, wanajua majukumu, wajibu na kila kitu ya kuwa mwanaume. Right? I believe that. Kwa hiyo sio habari ya kuwa Western, my dear sister, ni habari ya wewe kujitambua, kwa sababu hata huko au wa Western kuna vitu vingi wanafanya vya kipumbavu, right? Kuna vitu vingi wanavyofanya ambavyo sio. Na mimi kwa mwongozo wangu wa neno la Mungu naona hapana, sio kwa sababu wanafanya wazungu ndio okay, hapana, hapana kabisa ya. Kwa hiyo sio habari ya Western, ni habari ya kwamba kwani kusudi la Mungu linasemaje kuhusu wanawake na wanaume? Kwa nini sisi wanawake wa mila hizi tuwe tuko, yani tuko kwenye ukandamizaji, umaskini, ukatili, yani tunakuwa kama hatuna akili kama watoto. Maana ukiambiwa acha kazi unaacha. Jamani, kwani wewe mtoto usiende hapa sawa? Wewe nawe una mambo yako. Mungu alivyosema mkaitawale dunia, hiyo ni statement kubwa sana. Kwa hiyo sio kutawala, sio mwanaume kumtawala mwanamke wala mwanamke kumtawala mwanaume, ni swala la equal partnership. Mimi nijali kwamba mwenzangu anapenda haya na haya na haya na haya, lakini na yeye ana jukumu pia la kujua mimi napenda nini katika maisha. Tuna muda mchache wa kuishi hapa duniani. Tunapoungana Hatuungani kuanza kushindana, kwa sababu kinachotokea hapa naona kuna vita kubwa sana ya kushindana kati ya wanaume na wanawake. Huyu anatakiwa kukaa huku, huyu anatakiwa, huyu majukumu yake ni kupika, huyu majukumu yake, huyu anatakiwa kufanya kazi. Hapana, tumekuja kukamilishana. Kwa hiyo chagua mtu ambaye atakukamilisha katika yale unayoyapenda, na lazima uweze sasa wewe kumsoma, kwa sababu uwezi kumsoma mtu ambaye wewe mwenyewe hujajisoma. Na kinachotokea wanawake wengi hawajajisoma, anaenda tu anakurupuka kurupu, anachukua mtu kwa sababu huku tunachoangalia tu ana hela, ana viela. Haya, ana viela. Unaenda huko unaanza kukatazwa, hakuna kufanya kazi, hakuna sijui kwenda wapi, hakuna kufanya hivi, hakuna kuvaa hiki, hakuna, yani anakubadilisha completely. Sasa mahusiano ya mwanamke na mwanaume sio kubadilishana, ni kukamilishana katika furaha zetu, katika hobi zetu, katika vitu tunavyovipenda. So mimi ndio hivyo ninavyochukulia haya maisha.